Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika kikosi cha Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi kamili cha klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024-2025, ambapo sote tunafahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya usajili wa wachezaji wa ndani, wameweza kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa na kuna nyota ambao Simba wameweza kuwatema, na tunashuhudia katika dirisha hili kubwa la usajili Simba Sports Club wameweza kuwatema nyota wengi na Simba wameweza kufanya usajili wa wachezaji wengi ambapo ni zaidi ya wachezaji 13 ambao mpaka sasa tunavyoongea wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wa kimataifa sambamba na wachezaji wazawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka ya Simba, kila mtu anajiuliza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikoje, kina idadi ya wachezaji wangapi? Sasa fahamu kikosi cha Simba Sports Club kina idadi ya wachezaji 30 ambapo wachezaji hao moja kwa moja watakwenda kuongozwa na kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, ambapo kocha huyu ndiye kocha ambaye anakiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa pale nchini Misri katika pre-season ambayo Simba wanajiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Sasa ngoja tukakifahamu kikosi kipya cha wachezaji 30 cha klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Kabla kwenda kukitazama kikosi hiki, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba, unaamini Simba msimu unaokwenda kuanza utakuwa ni msimu mzuri, like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki kindakindaki unayefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Tuambie mkoa uliopo na nchi uliopo, kwa sababu Simba ina mashabiki wengi katika engo tofauti tofauti katika ulimwengu. Kwa hiyo ngoja tukakitazame kikosi kamili cha Wekundu wa Msimbazi kuanzia magolikipa, mabeki, viungo mpaka wale washambuliaji wapya ambao wameweza kusajiliwa na wale wachezaji ambao wameweza kupata nafasi ya kusalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi kipya, ngoja sasa tuifahamu ile idadi ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema, yani wachezaji ambao wameweza kutoka na kuwapisha wachezaji wengine kuweza kusajiliwa. Kwa upande wa wachezaji ambao Simba wameweza kuachana nao ni mchezaji Israel Mwenda ambaye ametolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Simba Sports Club wameachana na Henock Inonga Baka Varane kwa kumuuza katika klabu ya soka ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Simba wameweza kuachana na Kennedy Juma ambaye amemaliza mkataba na kwa sasa mchezaji huyu anakipiga katika klabu ya soka ya Singida Black Stars. Lakini Simba Sports Club wameweza kuachana na Sadio Kanouté ambaye amesajiliwa katika klabu ya JS Kabylie ya Algeria ambayo kwa sasa inaongozwa na kocha wa zamani wa Simba Abdelhak Benchikha. Lakini Simba wameachana na Babacar Sarr, kiungo huyu mkabaji raia wa Ghana ambaye Simba walimsajili katika dirisha dogo, basi Simba wameweza kuachana naye. Lakini Simba wameweza kumwacha Saido Ntibazonkiza Godifaza huyu, ambapo taarifa zinadai kwamba Coastal na Namungo wanaiwania saini ya Saido Ntibazonkiza. Lakini Simba wameweza kuachana na mchezaji wao kipenzi Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye alimaliza mkataba. Kwa sasa nyota huyu yupo katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Simba wameweza kuachana na mchezaji Moses Phiri ambaye Moses Phiri alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja, lakini ndio hivyo Simba wameweza kumpa thank you. Lakini Simba vile vile wameweza kuachana na mchezaji Luiz Jose Miquissone ambaye amerudi nchini kwa Msumbiji na kusajiliwa katika klabu ya soka ya UD Songo. Na Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa mwisho kuweza kuachana na mchezaji Pa Omari Jobe, mchezaji Aubin Kramo, ambapo wachezaji hao wana mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wapo katika process za mwisho ili kuweza kuachana nao, lakini bila kumsahau Will Essomba Onana, Somba Somba Onana na ameweza kuachwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na bila kumsahau Hamisi Abdalla kiungo huyu mzawa naye pia ameweza kuachwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ngoja tukakitazame kikosi kipya cha Wekundu wa Msimbazi jinsi ambavyo kipo kwa sasa. Kwa upande wa magolikipa ambao Simba wako nao msimu wa mwaka 2024-2025 ni magolikipa wa nne. Golikipa wa kwanza ni Ayubu Lakred, golikipa wa pili ni Ali Salim Katoro, golikipa wa tatu ni Hussein Abeli na golikipa wa nne ni Aishi Manula, ambapo Simba Bado wameweza kuthibitisha huyu ni mchezaji wao. Kwa hiyo Simba bado wataendelea kusalia na Aishi Manula. Lakini kwa upande wa mabeki ambao Simba watakuwa nao katika eneo la ubavu wa kulia, Simba itakuwa na mabeki watatu, yani eneo la fullback namba 2 kuna Shomari Kapombe, David Kameta Duchu na Kelvin Kijili. Kelvin Kijili ni ingizo jipya, mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili kutokea Singida Fountain Gate. Lakini eneo la ubavu wa kushoto Simba watakuwa na mabeki wawili. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Hussein Tshabalala na Valentini Noma, raia wa Burkina Faso. Huu ni usajili mpya ambao Simba wameweza kufanya. Lakini eneo la mabeki wa katikati Simba watakuwa na mabeki wanne. Beki wa kwanza ni Che Malone Fondoh, beki wa pili ni Chamou Karaboue. Huu ni usajili mpya ambao Simba ameweza kufanya, mchezaji kutokea nchini Ivory Coast. Beki wa tatu ni Hussein Kazi Mzawa na beki wa nne ni Abdurazak Hamza ambaye Simba wameweza kumsajili mchezaji mzawa kabisa huyu. Kwa hiyo hao ndio masenta beki wa nne wa klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini kwa upande wa viungo wakabaji ambao Simba wanao, kiungo wa kwanza ni Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa pili ni Debora Fernandez Mavambo, kiungo wa tatu ni Mzamiru Yasin Selemba, kiungo wa nne ni Agustine Okejepha. Hao ndio viungo ambao Simba wanao wakabaji, sambamba na viungo wachezeshaji kutakuwa na Jean Charles Ahoua. Huyu ni kiungo mchezeshaji ambaye anatarajiwa kucheza katika lile eneo la namba 10, bila kusahau klabu ya soka ya Simba katika eneo la viungo washambuliaji watakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Omar Omar. Huu ni usajili mpya ambao Simba wameweza kufanya. Lakini katika lile eneo la mawinga washambuliaji Simba watakuwa na mchezaji Ladack Chasambi, Edwin Balua, Saleh Karabaka, Valentino Mashaka, Joshua Mutale, Steve Mukwala, Kibu Dennis, Fredi Michael Funga Funga, na bila kumsahau nyota wa mwisho ambaye atacheza katika eneo la kiungo ni Yusufu Kagoma. Kwa hiyo tunaona Simba, hiyo ndiyo idadi ya wachezaji ambao wanao kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini Simba kwa wachezaji wa kigeni ambao walioko mpaka sasa wapo wachezaji 11, yani Ayubu Lakredi, mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentino Noma, Fabrice Ngoma, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, Agustine Okejepha, Debora Fernandez Mvambo, Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Steve Mukwala na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fredi Michael Koblani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba bado anao nafasi ya kumsajili mchezaji wa 12 wa kimataifa ambaye atakwenda kuhitimisha idadi ya wachezaji 30 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wanataka kumsajili kiungo mshambuliaji ama winga mshambuliaji kutokea AS Vita Club ya DR Congo, Eliempanzu, ambapo tayari Simba wameshakubaliana na mchezaji kila kitu ili aweze kusajiliwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini tatizo lililopo kwa sasa ni wapi ambapo Simba wataweka fedha, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya AS Vita nao pia wanataka kupata fedha kutoka kwa mchezaji huyu. Kwa hiyo tunaona deal ndio maana mpaka sasa limekwama, lakini Eliempanzu tayari kila kitu ameshakubaliana na Simba. Kwa hiyo Simba watakapomsajili mchezaji huyu Eliempanzu, basi moja kwa moja atakwenda kuhitimisha idadi ya wachezaji 30 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na bila kusahau Simba kuna uwezekano mkubwa wakamsajili Awesu Awesu ambaye naye pia atakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hakuna anayeongezeka wala kupungua katika kikosi hicho.